Viongozi serikalini wametoa wito kwa wahadhiri kusitisha mgomo na kurudi kazini huku wakizungumza na serikali ama mazungumzo ya serikali yakiendelea. Waziri wa Utalii Rebecca Miano amehimiza wahadhiri kuzingatia maisha ya baadaye ya wanafunzi walioathirika na mgomo huo. Wakati huo huo, katibu wa afya ya umma Mary Muthoni amewataka Wakenya kuendelea kujisajili kwenye bima ya afya ya SHA. Haya yalisemwa wakati wa mkutano wa jamii mashinani kaunti ya Nyandarua uliokutanisha viongozi wa Mlima Kenya.
Ningetaka kuhimiza hao walimu wajikakamue, hata kama mazungumzo yanaendelea, wakubali kurudi kufundisha watoto, waangalie ile picha kubwa zaidi, ni kuwa tunataka watoto wetu waendelee na elimu yao bila kusimamishwa, lakini pia tuna hakika kuwa hayo mazungumzo yaendelea vizuri.
Wewe mwenyewe kwanza jichunge hapo nyumbani, mambo ya prevention. Lakini ile ugonjwa ikipita kiasi, uone sasa hauwezi ukaponea pale nyumbani, labda matunda haifanyi kazi, hapo sasa lazima ukuwe na insurance. Unachukua ile insurance inaitwa SHA, kwa sababu Jamhuri ya Kenya, serikali ya Kenya, tunasema kila Mkenya lazima ashughulikiwe maneno ya afya.